Hizi hapa ni habari kimataifa. Afrika Kusini imetangaza mipango ya kujiondoa kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Na wanamgambo wa IS wameshambulia kituo cha kuzalisha umeme katika mji unaozalisha mafuta wa Kirkuk kaskazini mwa Iraq. Taarifa zaidi Jacqueline Kombe anakuja naye.
Afrika Kusini imetangaza mipango ya kujiondoa kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Hapo jana serikali ya nchi hiyo iliujulisha rasmi Umoja wa Mataifa juu ya hatua yake hiyo, ikisema mahakama hiyo imekuwa ya kibaguzi na kuegemea upande mmoja wa viongozi wa Afrika. Michael Masutha ni waziri wa sheria wa serikali ya Afrika Kusini akithibitisha uwepo wa maamuzi hayo.
Government feels very strongly that
Serikali imefikiria kwamba hiki inachokifanya hakiendi kinyume na sera za uhusiano wa kimataifa. Maamuzi ya kudumisha uhusiano wa kimataifa yapo kwenye katiba yetu na hatuko kwa ajili ya kuikosoa katiba yetu.
Mwaka jana Afrika Kusini ilikataa kumkamata Rais Omar El Bashir wa Sudan anayetakiwa na ICC kwa makosa ya mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita katika jimbo la Darfur. Na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS wameshambulia majengo kadhaa na kituo cha kuzalisha umeme katika mji unaozalisha mafuta kwa wingi wa Kirkuk kaskazini mwa Iraq. Maafisa wa usalama wamesema askari wameuawa pamoja na raia wawili wa Iran waliokuwa katika matengenezo katika kituo cha uzalishaji umeme, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Vikosi vya Kikurdi vimefanikiwa kuwaondoa wanamgambo katika majengo waliokuwa wameyashikilia, isipokuwa msikiti mmoja na hoteli ambako mapigano yalikuwa yakiendelea.